Waluhya wanaita manyasi, yani dawa ya kienyeji. So mara ya kwanza nikadhani ninaota. Nikajaribu kutokamo, naona inazidi. The more najaribu kutokamo, the more inazidi. Sasa nikaamua nikatoka kwa usingizi kuangalia hivi, hewa yenye niko yote inanuka nini? Hiyo herbs. Sasa nikajaribu kuvuta network, nini inaendelea? Nikaamka, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba kukataa. Nikamaliza, nikarudi nikalala kwa amani. Asubuhi saa venye niliamka, kabla nikanyage chini nikasali kwanza. Nikauliza Mungu, naomba Roho Mtakatifu aniongoze nipate kuelewa ni nini nime experience saa 8 ya usiku. Nikakuja kugundua kuna mtu alikuwa amekuja kunichafulia hewa, kuninajisi spirit yangu ili nisiombe. Mungu ni mwema. Sunday wakati tulishiriki kwa mwili na damu ya Yesu Kristo, mi huiambia kila siku inipige msako, isikubali uchafu ndani mwangu. Na hiyo mafuta pia nilikuwa naitakasa kila sehemu nikisema ipige msako, uchafu yote isipatikane kwa sehemu yenye inapatikana. Unajua, baada ya siku 2-3 niko barabarani, nimesimama tu kwa gate kwa barabara. Kuna watu nilikuwa nawaona wanakuja hivi, wanataka kutoka kwenda kwenye wanaenda, wananiona na mwenye nilikuwa nimesimama naye, wanarudi wanajificha. Walifanya mara 2, 3, 4. Wakati walikuwa wananifikia, wananisalimia, unaona mtu anakusalimia nikaa nataka kuanguka, na ni mtu mkubwa. Nikaanza kujijazia nini ilikuwa inaendelea. So maombi yenye apostle ameomba hapa leo, nilikuwa naomba Mungu sana anijaze na moto. Na natumia Revelations 11 mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu kukiri kwamba jinsi Revelations 11 inasema kwamba anatupa mamlaka ya kutamka moto na inashika, tunashika moto, chochote tunatamkia kinashika moto. Nikisimama hapa najiwasha moto kwamba nikitoka hapa niende itakuwa zaidi ya venye imekuwa tangu nimegrow, na nashukuru Mungu na nawabariki.
Ukuje. Amen. Amen. Amen.
Mungu awajazie na Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza.
Amen. Amen.
Asanteni.
Amen. Bwana amefanya nini dada yetu? Jitie nguvu. Ni Mungu ametenda, ni yeye ametenda.
Ni Mungu ametenda.
Amen. Najua akiwa wakati alikuja hapa alikuwa anapitia hali ngumu, hata kwa na wakati alinikujia kwa ofisi mara moja mbili, hata mpaka saa hii kuna mchanga aliniletea aombewe, ikaombewa, nikamtafuta, hajawahi kujia. Najua hali ambayo alikuwa anapitia. Mungu amekupigania, umeuona wokovu wa Bwana.
Mungu amenipigania.
Amen. Siupe Bwana makofi mazuri kwa sababu ya ushindi wake.
Sasa niliambia Mungu, no matter how the situation, I'll never give up.
Amen.
And truly this year has been an amazing year in my life.
Huu mwaka umekuwa mwaka wa ajabu katika maisha yake.
Na wakati wanasema kutoa, usichoke kutoa hata kama huna. Niliambia Mungu ukiniinua lazima nikuje nitoe ushuhuda.
Amen.
Niliambia Mungu hii mwaka isiishe kama sijafungua kazi yangu. Mungu amenibariki hata nikikaa siamini.
Amen. Siupigie Yesu makofi mazuri. Wewe unataka baraka za Kristo, sherehekea baraka za mwingine nawe akumiminie baraka zake.
Na wakati tulipewa pesa ya kuinua madhabahu ya fedha, niliweka kwa nyumba yangu. Na kuanzia hiyo siku I've never lacked.
Amen.
Nilikuwa nashika pesa kila siku mpaka hata siamini.
Amen.
Wakati nilikuwa mjamzito, mama alikuwa anaombea hapa watu. Na nikamwambia mama, mimi niko na maumivu inanisumbua. Na nilikuwa na wasiwasi, naona ni kama siku zangu zimepita.
Wakati aliniombea hapa, nilienda nikajifungua kesho yake.
Amen. Sipigie Yesu makofi mazuri. Watumishi wote ambaye Baba anaacha kwa hii madhabahu wako na neema, wako na nguvu na Mungu. Mheshimu mtumishi wa Mungu nawe utathibitika.
Kitu naweza wahimiza, wakati mtumishi wa Mungu anasimama kwa madhabahu akiombea watu, usiangalie venye anakaa, uangalie oh sijui huyu akoje, amini. Mungu mwenye ako kwa hii madhabahu anatenda.
Amen.
Anatenda.
Amen.
Ni hayo tu, namshukuru Mungu.
Asante. God bless you. Nakumbuka huyu. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nikisimama hapa namshukuru Mungu kwa ajili ameniokoa kutoka tangu nizaliwa hadi kunifikisha leo. Namshukuru Mungu.
Amen.
Nikisimama hapa kwa niaba ya familia yangu, tangu niingie kwa hii church November, wazazi wangu, familia yangu yani ilikuwa inaumia na ugonjwa. Hata juzi 22nd mama alinipigia simu ati watu wote nyumbani ni wagonjwa ila tu ni mimi peke yangu. Lakini nikasema kwa jina la Yesu mtapona. Lakini jana amenipigia simu, mtoto mdogo mwenye alikuwa anatoka na damu kwa mapua kuli sayana kula, amepona.
Amen. Amen.
Baba mwenye alikuwa mgonjwa wa muki jana maamka.
Amen.
Ndugu yangu mwenye alikuwa kwa drip sasa ameshatolewa kano la kwa nyumbani, mwenye alikuwa anaenda shule sasa anatembea.
Amen.
Ndo namshukuru Mungu.
Amen. Wapi makofi ya Yesu? Wapi makofi ya Yesu?